Shalom shalom, ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, ni muda mwingine mzuri ambao Mungu ametupatia. Ni neema kubwa kuweza kuufikia. Ni siku nyingine ambayo Bwana ameifanya. Siku hazifanani, siku ikiwa imepita inakuwa imepita. Na leo hii tutakwenda kuangalia somo linalosema kuhusu imani ya kweli. Imani ya kumwamini Mungu ni imani ambayo inatokana na neno la Mungu. Imani kama ilivyotafsiriwa katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 na mstari ule wa kwanza inasema kwamba imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa ina maana kama imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, maana yake imani ni Mungu mwenyewe, kwa sababu mambo yaliyoko mbele wewe unawezaje kuwa na uhakika nayo? Huwezi kuwa na uhakika kwa mambo ambayo yako mbele yako. Wewe uhakika unautoa wapi? Sasa kwa maana hiyo, kusimama katika imani ya kweli kunashirikisha moja kwa moja neno la Mungu, na ndio maana katika kitabu kile cha Warumi sura ya 10 na mstari wa 17 inasema imani huja kwa njia ya kusikia neno la Mungu. Kwa imani inashirikisha neno la Mungu moja kwa moja. Ndio maana pasipo neno la Mungu huwezi kuamini. Na hata hivyo, mtu ambaye huwa anaamini anasikiliza ushuhuda wa watu ambao tayari wameshaokoka au kwa wahubiri, akishapokea akasikiliza vizuri akakubali, kwa hiyo amemwamini Mungu kupitia yale maneno. Kwa hiyo imani ya kweli ni lazima irudi kwenye neno la Mungu, na mtu akishapokea neno la Mungu ndipo ambapo tayari anasimama katika ukweli. Na neno la Mungu baada ya kuwa tunaona katika Biblia wale wanafunzi wa Yesu baada ya kuwa wamepokea neno la Mungu na hata waumini wengine, wakati ule tunaona waliweza kutembea katika neno la Mungu katika imani yao, na ndiyo maana utakuta kuna kitabu cha Matendo ya Mitume katika Biblia Agano Jipya. Wale wanafunzi wa Yesu au mitume wa Yesu walianza kutembea sasa, wakaonyesha ile imani kwa matendo, kwa sababu imani ya kweli ni lazima itoe matendo makubwa, kwa sababu Mungu lazima aingilie kati, kwa kuwa imetokana na neno lake mwenyewe. Maana katika ile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu inasema hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu. Pasipo yeye hakufanyika kitu chochote ambacho kilifanyika, naye neno mwenyewe alikuwa ni Mungu. Sasa kama neno lenyewe ni Mungu, ukishaamini ile neno, maana yake umemwamini Mungu moja kwa moja, na kama umemwamini Mungu moja kwa moja, basi yeye ni Mungu wa miungu yote, maana miungu inasalimu amri, miungu inaanguka, inapiga magoti. Tunaona katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ile ya 5 ukianzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 5 ukisoma utaona kwamba tazama wale Wafilisti wakati wanapigana na Waisraeli waliweza kuchukua lile sanduku la agano wakawanyang'anya Waisraeli baada ya kuwa wameua karibu watu 34,000 wakawanyang'anya ile sanduku la agano Waisraeli. Wafilisti wakawa wamekuwa na nguvu waliponyang'anya lile sanduku la agano ambalo ndilo ambalo Mungu alikuwa anakaa wanalitumia. Sasa walipolichukua tunaona nini ambacho walikifanya? Walizipeleka katika ule mji wa Ashdodi, na tazama, wakapeleka karibu na Mungu anaitwa Dagoni, ile miungu yao kanaabudu anamuita Dagoni. Sasa siku ile usiku walipomweka pale, kesho yake asubuhi walikuta yule Dagoni ambaye ni mungu wao ameanguka kifudifudi, maanake amesujudu mbele za Mungu wa mbinguni. Na baada ya kuona vile wakashangaa, imekuwaje sasa mpaka anaanguka mwenyewe? Na siku ya pili yake tena ile jioni tena wakamchukua tena wakamsimamisha. Walipomsimamisha kesho yake asubuhi wamekuta kichwa kimekatika na mikono yake imekatika na kimebaki wiliwili kimelala kifudifudi, maana yake kimesujudu mbele ya hilo sanduku la agano la Mungu. Sasa ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, ni kweli kwamba kuna miungu, lakini yupo Mungu wa mbinguni. Sasa imani ya kumwamini Mungu wa mbinguni ni lazima ianzie na neno la Mungu, na ndivyo malengo ya Mungu yalivyo, kwamba kwa kupitia neno lake watu tuweze kumwamini yeye. Tukimwamini yeye, basi anakuwa pamoja nasi, anafuata ile imani ambayo tumemwamini. Na tunaona na watu ambao walikuwa na imani hata kipindi kile wakati Yesu anasafiri pamoja na wanafunzi wake, tukisoma katika ile Marko Mtakatifu sura ile ya 4 tukianzia mstari wa 35 mpaka ule wa 40, Tunaona Yesu alikuwa anasafiri kwenda ng'ambo, alikuwa anaenda ng'ambo ya bahari, na wakati anasafiri wanafunzi wake wakaona maji yakawa yanaingia, na Yesu akawa amelala kwenye shetri, akawa amepumzika tu kwenye shetri, hana habari, amepumzika tu. Na sasa maji yalikuja akawa yanajaa taratibu kwenye kile chombo, kwenye ile merikebu, ikawa maji yanajaa, yanajaa, yanajaa. Wakati yanajaa, kumbe Yesu sio kwamba tu amelala haoni. Wakaanza kushangaa, wametoa yale maji, labda wanatoa wanamwaga kwa wanarudisha, lakini maji yalikuwa yanaongezeka kwa kasi sana. Sasa ikabidi waone ni nini hii, mbona tunakufa? Maana upepo ulivuma na maji yalikuwa ni mengi sana, sasa yanaingia. Manake nini? Kama maji yatajaa kwenye kile chombo, watazama halafu watakufa. Ikabidi sasa wakumbuke kwenda kumwamsha Bwana Yesu. Wakamwendea Bwana Yesu wakamwambia, sasa wewe mbona unasinzia? Huoni kama sisi tunaangamia? Wewe unaona tu ni sawa tu sisi tuangamie? Mbona wewe unalala? Na yeye Yesu aliamka pale pale. Alichokifanya, alikemea ule upepo, ule upepo ukasimama. Na kitu kingine akatuliza yale mawimbi, yale mawimbi yote akatulia. Kwa hiyo bahari ikawa shwari. Ilipokuwa shwari, ndipo ambapo sasa wale wanafunzi, Yesu akamwambia wale wanafunzi, mbona hamna imani? Yaani maana yake nafasi ya wale wanafunzi wa Yesu ilikuwa ni kukemea wao wenyewe kwa imani ule upepo usitulie, ni kukemea kwa imani yale mawimbi ya bahari yatulie, lakini wakamwachia Yesu. Sasa akasema, kwani hamna imani? Hili lilikuwa ni jambo lenu nyinyi mkemee, lakini kwa kuwa Yesu alifanya yote akawa ametulia. Na nini wanafunzi walizosema, kwani inakuwaje? Huyu ni nani mpaka pepo na bahari vinamtii, vinamsikia? Kwani bahari ina masikio? Kwani upepo una masikio? Kwenye imani ya kweli ya kumwamini Mungu kupitia neno lake, nakuambia kwamba upepo una masikio. Chochote kile unachokiona hakina uhai kinasikia, yawe ni mawe yanasikia, iwe ni maji yanasikia, kila kitu kinasikia, kwa sababu kuna nguvu kubwa katika imani ile ya kweli. Sasa tukisoma ile Waibrania sura ya 11 kuendelea, sura kwanza mstari wa kwanza na kuendelea, utakuta kwamba kuna ule mstari wa 6 unasema hivi, pasipo imani Mungu hatuwezi kumpendeza. Mungu tutampendeza tu iwapo tutakuwa na imani ile ya kweli, sio imani nyingine, imani ya kuamini neno lake, halafu yeye mwenyewe sasa anaingia ndani yetu. Ukiamini hiyo, ndipo ambapo utakuwa umegusa uso wa Mungu, na vinginevyo tofauti na hivyo ni imani ambazo ni potovu. Kuna watu waliotembea katika imani hiyo ninayosema katika neno la Mungu. Hebu angalia katika Daniel sura ya 4, ukianzia Daniel sura ya 3, sio laini, sura ya 3. Ile Daniel sura ya 3 imesema hivi, walikuwepo vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Hawa vijana watatu walikuwa wameambiwa na mkuu wa wilaya za yule Nebukadneza, ambaye yeye alikuwa katika mkuu katika wilaya ya Babeli, ya Babeli. Sasa alitengeneza sanamu yake akaiona kama ndo Mungu, na kwa kuwa nafasi yake ilikuwa ni kubwa, aliweza kualika wafalme wa aina mbalimbali kutoka pembe zote za dunia, na alipowaalika ili wasujudie ile sanamu kama mungu wao. Hiyo ni imani potofu. Sasa walikuwepo hawa vijana watatu Wayahudi ambao wao hawakukubaliana kabisa na suala hilo la mfalme Nebukadneza. Alikuwa ni mtu mwenye nguvu, mtu mwenye mamlaka, alikuwa ndo final say. Lakini kwa sababu wao walijua imani ya kweli walio nayo, waliweza kusimamia imani yao mwanzo mwisho. Alivyosema kwamba sasa mtakaposikia zomari, filimbi, zeze zikipigwa, ngoma zikipigwa tu, basi wote mtaanguka chini na kusujudu kwenye hii sanamu iliyotengenezwa. Sasa wao Shadrach, Meshach na Abednego wakasema hapana, wakasimamia ile imani ya kweli. Walivyosimamia imani ya kweli, na yeye yule mfalme akaletewa habari kwamba kuna watu hapa wageni tena, ni Wayahudi tu wamekuja tu, ni watu wakuja na zeze filimbi zilivyopigwa na ngoma, wala wao hawakuanguka chini, hawakujiari. Kwa hiyo wanakudharau. Akasema hebu waleteni mara moja.
Walipowapeleka kwa mfalme pale, akamwambia sasa zitarudiwa tena, watapiga zeze, zumari, filimbi na ngoma, zikipigwa tena halafu nyinyi mtasujudu. Unajua shetani anajua kubembeleza, ndugu mpendwa, ujue shetani anakubembeleza ili akijua hatima yako atakutumbukiza kwenye moto. Ndivyo ambavyo yule Nebukadneza mfalme alivyowabembeleza mara ya pili. Wakamwambia hivi, wakamwambia hatuna haja ya kukujibu, sisi hatuwezi kusujudia kitu kilichotengenezwa wakati tuna imani ya kweli, tunamwamini Mungu wa mbinguni, haiwezekani kabisa kumkatalia. Na kwa kusema vile, nini kilitokea? Kilichokuja kutokea ni kwamba yule mfalme aliyatoa amri wakamatwe hawa watu, halafu na wapelekwe kwenye tanuru ya moto uliokuwa kwa mara saba. Walivyokamatwa na wale majemadari, wakaenda kuwatupa kwenye lile tundu kwenye ile tanuru ya moto iliyokuwa kwa mara saba. Na kwa sababu walisimamia imani ya kweli, nini kilichotokea? Ni kwamba malaika alishuka pale pale na halafu wakawa wanne ndani ya lile tanuru, na ule moto mkali wala haukuweza hata kuunguza nywele zao, hakuweza hata kuunguza mavazi yao, wala ngozi yao haikuweza kutoa hata harufu ya moto, haikuwezekana. Sasa nini, ndugu mtazamaji, nini kilitokea kwa huyo mfalme Nebukadneza? Baada ya kuona hivyo, aliamuru watoke mle ndani kwenye ile tanuru, halafu alisema hivi, kila mmoja awe anaabudu Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, kwa kuwa ndiye Mungu wa kweli. Tena akasema Mungu wa mbinguni. Kumbe alikuwa anajua kulipo Mungu aliye juu, Mungu aliye mbinguni ambaye anapaswa amwabudu. Sasa anawafanya watu waabudu ile sanamu, vitu vya kutengeneza. Hivi fikiria, ni watu waliokuwa wakubwa, ni watu walikuwepo watu matajiri, walikuwepo watu wenye elimu kubwa, walikuwepo watu wanaofahamu, maana walikuwa wakubwa, wadogo, watu wa kila aina walikuwepo pale, lakini walisujudu huyo Mungu wa kutengeneza. Hata leo hii ndiyo maana watu wamepotoka, wameenda katika imani potofu, wanaabudu miungu wakati kuna imani ya kweli ambayo ni ya kumwamini Yesu Kristo kwa njia ya neno lake tu. Ukiamini neno lake utamwamini Mungu anakuja, na wewe utasimama kama Shadrach, Meshach na Abednego walivyoweza kusimama. Hatimaye hata mfalme akambadilisha, akajua kumbe yupo Mungu aliye juu, aliyeumba mbingu na nchi. Tazama, mbingu haziwezi kuumbwa na vitu vya kutengenezwa kama ile sanamu. Huwezi ukasema unaabudu ng'ombe halafu ng'ombe ndiye ameumba mbingu na nchi. Ni lazima unafungwa kwanza fahamu, halafu nakwenda kuabudu vitu kama hivyo, inakuwa ni imani potofu. Mungu anapenda sisi tuwe na imani ya kweli, usimame katika imani ya kweli ambayo itamvuta yeye, naye ataishi pamoja na wewe popote pale utakapokuwa, hata kama utakuwa wapi, atakuwa pamoja na wewe, kwa sababu tayari umeshaamini, uko kwenye ile imani ya kweli. Acha kufuata imani potofu ambazo watu tu wanatunga. Kwa mfano, yule mfalme Nebukadneza alitunga tu akatengeneza sanamu, na kwa kuwa inaabudiwa, maana yake kulikuwa na shetani yuko nyuma ya hiyo sanamu ambayo walikuwa wanaiabudu. Lakini tangu lini sanamu iweze kuwa Mungu? Tangu lini eh? Tangu lini? Watu sasa hivi katika dunia ya leo wanaabudu mpaka mali zao. Kwenye kitabu cha Agano Jipya katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 ukisoma mstari wa 24 anasema huwezi ukaabudu mabwana wawili, huwezi kuabudu ukamwabudu Mungu na ukaabudu na mali. Kwa kuonyesha kwamba kumbe kuna watu wanaabudu mali. Baada ya kukusanya mali zake anazifanya kama ndo Mungu wake, lakini sasa siku atakapokufa haendi hata na shilingi moja. Cha ajabu sasa, huyo Mungu gani wewe unayemwabudu ambaye hata kupeleka popote, na mwisho wake unakwenda katika jehanamu ile ya moto? Maana ipo jehanamu ya moto, ipo imeandaliwa kwa watu ambao wanaabudu miungu. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Akiona wewe unaabudu miungu mingine ambayo sio yeye, umeshaandaliwa tu, wala hakuna tena kwamba wewe utajitetea kwamba mimi nilikuwa hivi sijui. Hapana, lazima ujue kwamba Mungu anakaa mbinguni na hakuna mwanadamu ambaye anaweza kamuona kirahisi tu akaishi.